Tukiambiwa mtuendelee mpaka kesho, lakini leo ni siku ya fursa. Mwambie mwenzako leo ni siku ya fursa. Kwa hiyo niko tayari tayari kwa ajili ya fursa. Bwana asifiwe. Nawapongeza sana wana praise and worship kwa ajili ya huduma yenu. Mungu awabariki. Asante. Kwa wakati huu naomba chukue nafasi yako mahali ulipo. Naomba chukue nafasi yako mahali ulipo, lakini usikae nyuma. Hakikisha kwamba kiti kilichoko mbele yako kimezibwa. Vijana wa Thief, wa Mbezi na wa Msako, tafadhali kaa kiti cha mbele yako. Hakikisha kwamba kiti kilichoko mbele yako.
Nguvu zaidi, uamsho wa agenda yetu, nguvu zaidi. Basi Mungu akubariki wewe ambaye umewahi. Natamani tujaze hivi viti vya mbele. Naomba wewe ambaye uko nyuma, naomba tujaze hivi viti vya mbele. Naomba tujaze hivi vya mbele. Sitatoka hapa mpaka tumejaza viti vya mbele. Naomba tujaze viti vya mbele. Wewe ambaye uko nyuma, jaza kiti cha mbele ili anayekuja atakaa huko nyuma, atakayekuja kwa kuchelewa. Mbona tunaviogopa hivi viti hapa? Jamani, naombeni tujaze hivi viti vya mbele. Ni zoezi la muda mfupi sana ili tuweze kuanza.
Imekaa kule mbele.
Basi unaweza ukaketi mahali ulipo. Tunayo mambo mengi siku ya leo, japokuwa muda wetu ni mchache sana ukilinganisha na vitu tulivyo navyo, lakini tunamwamini Mungu kwamba vyote tutavifanikisha tena kwa wakati. Haleluya. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupa neema. Tunaye mtumishi wa Mungu atatuhudumia leo. Utazifahamu fursa zilizoko kwa ajili yako wewe kijana, na yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha anakupitisha kwenye hizo fursa ili uweze kuelewa nini cha kufanya. Wale watakaochelewa, niliwaambia jamani, tutakwenda na muda leo. Tutakwenda na muda leo. Kwa yule atakayechelewa, basi atakapokuta tumefika ni hapo hapo. Kwa tutajitahidi tuende na muda ili tuweze kufanikisha mambo yote tuliyonayo. Basi pasipo kupoteza wakati, naomba nimkaribishe mnenaji wetu wa wakati huu, Mrs. Happiness Akio. Karibu sana mtumishi wa Mungu,